Umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu. Umeinuliwa juu, umebarikiwa Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa umeinuliwa Baba Yesu, acha nikuabudu ewe Mungu. Oh, shujaa, wewe ni Mungu wangu, umeinuliwa juu. Hakika Yesu, acha nikuabudu Baba, ewe Mungu. Oh, umeinuliwa Baba, umebarikiwa Baba, acha nikuabudu Yesu, ewe Mungu wangu. Umeinuliwa Baba, umebarikiwa Baba, wacha nikuabudu Yesu, wewe Mungu wangu. Baba shujaa, oh haleluya, umeinuliwa juu. Masia wangu, acha nikuabudu ewe Mungu. Nasema Baba shujaa, Baba Yesu umeinuliwa. Haleluya, wacha. Oh Baba shujaa, Yesu wangu umeinuliwa juu, wacha nikuabudu. Oh Baba shujaa, Yesu wangu, haleluya, wacha nikuabudu ewe Mungu. Oh Baba shujaa, umeinuliwa. Yesu wangu, acha nikuabudu ewe Mungu. Umeinuliwa Baba, umebarikiwa Baba, wacha nikuabudu Yesu, wewe Mungu wangu. Umeinuliwa Dadi, Yesu umeinuliwa Baba, wacha nikuabudu Yesu, ewe Mungu wangu. Baba shujaa, Baba Yesu umeinuliwa. Haleluya, wacha nikuabudu Yesu. Natamani kukaa nawe. Haleluya, Baba yangu, acha nikuabudu. Baba shujaa, nakumbuka Yesu umeinuliwa. Mungu wangu, acha nikuabudu kwa yale umetenda. Oh Jehova, Baba yangu, acha nikuabudu Yesu. Baba shujaa, Mungu wangu umeinuliwa. Haki Yesu, acha nikuabudu ewe Mungu. Oh shujaa, Yesu wangu umeinuliwa. Masia wangu, acha nikuabudu ewe Mungu. Oh shujaa, Baba shujaa, hakika Baba yangu, acha nikuabudu ewe Mungu. Umeinuliwa Baba, umetakasika Yawe, wacha nikuabudu Yesu, ewe Mungu wangu. Umeinuliwa Dadi, umebarikiwa Baba, Wacha ninyenyeke, ewe Mungu Baba shujaa.
Msalaba umeinuliwa juu,
Haleluya. Oh Yesu, acha nikuabudu.
ewe Mungu
Baba shujaa, Mungu wangu umeinuliwa.
msalaba juu,
Oh haleluya, wacha nikuabudu, ewe Mungu. Baba shujaa, haleluya.
msalaba umeinuliwa juu,
Mungu wangu, acha nikuabudu.
ewe Mungu
Oh shujaa, Baba yangu,
msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Mungu wangu, Yesu. Asante Bwana Yesu. Mahali ulipo unaweza sema na moyo wako mbele za Bwana. Yesu yuko hapa. Unaweza sema na moyo wako mbele za Yesu. Zungumza na Bwana, funga macho yako, mwambie Yesu. Mwambie Bwana asante. Kuna jambo ambalo mimi nimeona likanipa uzito. Nikasikia kweli maisha ya mtu ni ya shida. Unajua nimeonyeshwa mgonjwa ameingia hapa aliye hali mbaya. Sijui kama ninaona maono ama ninangoja. Ashas, ni maono ama ni nini? Mimi nimeonyeshwa tofauti kidogo. Subiri mama. Hebu angalia kwa kifua kuna nini? Angalia kwa kifua, angalia karibu kwa matiti huko, angalia huko. Kuna nini? Kuna pamba. Ni ya nini? Angalia mnieleze ni ya nini. Hamuna mic. Ni nini?
Anasema anatoka hospitali.
Hiyo pamba ni ya nini?
Anasema pampa
Si nyinyi ndio mko hapo? Hebu niangalilie.
ya kuongeza damu, ya kuongeza damu,
Nani ako naye?
ya kuongeza damu.
Hebu mkalishe chini tafadhali. Weka mahali kwa kiti. Hamuoni hali yake vile iko. Na mjui kwa nini nimesikia kulia. Na nyinyi mko hapa. Na niliwaambia Friday. Mchungaji enda pale angalilie yule mama. Wachungaji wanakuanga wapelelezi. Pastor amesema aliyeponya nini? Unajua inawezekana anakula ama anapumulia kwa kifua. Ni nini brother?
Ako na figo imemsumbua,
Akona figo imefanya nini?
inamsumbua kwa matiti,
So
inatoa damu.
hata yule anaenda pale ni daktari atatueleza. Hebu kuja. Hebu nilete hizo. Ni nini hizo?
Nimetoka hosi saizi kumtoa saizi,
Hebu leta nione hizi. Ni mgonjwa.
nimetoka Kenyatta, ndio
Kenyatta, mnaenda wapi? Mnataka kwenda wapi?
nyumbani, lakini amesema lazima kuje kwa nabii ya Yesu.
Kai. Hii mko na shida kweli. Hii ni file, eh?
Ndio,
Na kweli hizi ni barua za hospitali. Kenyatta National Hospital.
ndio.
Ako aje pastor? Hebu sema.
Vile ulinena Friday, akona mpaka hizo tubes za dialysis.
Ako na tubes. Unajua nimekaa hapa nikasikia hapana. Kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika si kizuri. Hiyo hizi.
Ukiona unatoka Kenyatta sasa wanakuambia ndio ushago. Uko na nani?
Ni mimi na yeye tu.
Hizi dawa.
Ndio.
Chukua dawa zako. Anatembea. Na kwa nini wanaruhusu mtu mgonjwa kutoka hospitali akiwa hivyo?
Ni venye bili imekuwa mingi. Sasa tumeamua tuende tujaribu nyumbani.
Hayuko sawa.
Bill imekuwa mingi. Ni wiki mbili lakini imekuwa mingi.
Sema tu mnajua mahali mnampeleka, si ati bila. Ako na mishipi. Niliwaambia uliye mzima na unafanyia Mungu mzaa. Uliye mzima na unafanyia Mungu mzaa. Yaani mko sawa na mnafanyia Mungu mzaa. Mungu amewapa tu amani vizuri. Asante baba yangu, asante mfalme. Asante Jesus. Asante Mungu wetu wa baraka. Mimi hata baba yangu alikufa sijawahi lia, lakini sijui kwa nini. Nimesikia vibaya sana vile ambavyo tunafanyia Mungu wa Israeli. Yaani tuko na afya, tuko na amani. Hata Mungu akitendea watu, hakuna mtu anaweza ona na kugeuka na kusema wacha nimtumikie tu Mungu kwa haki. Wacha tu nimtumikie Mungu. Wacha nifuate njia za El Shaddai.
Sasa angalia yule mgonjwa. Nimejiuliza nikasema, baba, angekuwa mimi ndio nimebebwa napelekwa kanisani, angekuwa mimi ndio watu wananitoroka. Yesu anisaidie na akusaidie. Inua mikono yako mbele za Bwana, niwaombee neema za Yesu ulio pale nyumbani na ulio hapa kwa jina la Yesu Kristo. Funga macho yako kwa jina la Yesu. Mwamini Yesu. Nimeona tu malaika wakishuka kutoka juu. Nimeona tu malaika wakishuka kutoka juu. Na wamebeba listi kubwa ya watu wa kupona. Sijui kama jina lako liko kati ya wale wanaenda kupona. Sijui kama jina lako liko kwa ile list ambayo nimeona. Sijui kama jina lako liko kwa ile list ambayo ninaona. Sijui kama jina lako liko kwa ile list. Yesu mwana wa Adamu. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Adamu. Hata sitahubiri, mlete hapa. Mleteni hapa kwa kiti. Yakishia moto. Anaweza keti chini kulala. Uniakishie moto. Wanasema ako na shida ya so anaoshwa figo zake na zimemletea shida. Alafu gonjwa imesimama kwa akili, asema Roho wa Bwana. Alafu kitu imekuja imeingiza ulimi wake ndani, anaongea. Ni ngumu kuongea. Unaweza nifungulia hiyo nguo kidogo? Hey, hata mwili wako si mzuri. Fungua pole pole. Mimi nimeona akiwa huko hapa, kifua kimepasuka. Ndio sababu nilishindwa, kwani amekatwa kifua. Unaweza fanya hivi nione tu kidogo. Anafanyiwanga nini? Madam, njoo keti hapa, mlete hapa. Pole. Ako na pipe, umeangalia vizuri. Liangalilie vizuri. Iko pipes. Eh? Wanaosha. Mwangalishe huko, sababu mnamweka mgongo. Mwangalishe huko wa mama huko. Mama, hebu nitolee hiyo kofia. Pole. Nimeona malaika wakishuka na wamebeba chini. Nini inaendelea? Ni wapi? Oh, mnanisaidia kulia. Nisaidieni. Asheri adoka kubudinyu. Nauliza Mungu unatakaje? Dada, mie
Naomba nabii wa Mungu utusaidie, tumejaribu imekataa hospitali.
emi mkoni na Hebu
Baba wangu nyosha Mkono wako
Oh, ndio hii mshipi, ndio hii.
watu
Hiyo.
Oh.
waone,
Nimeikuja sasa. Kumbe iko juu. Wameingiza hivi imeenda huku.
Kweli.
Si ndio? Unaiona ndio.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako.
Oh, kujione. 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 Unajua mtu ona hii kitu, ona ndio hii. Ndio hii. Ndio hii imeingia.
Imba Baba, Baba
Watu ni wagonjwa.
wa mbinguni, nyosha, nyosha
Mama, ushaiona imeingizwa hapa, imekuja, inaonekana kubwa, inaingilia hapa, imedungwa hapa, si imeingia ndani.
watu waone, watu waone, wakusifu, walisifu jina lako.
Bishop, kuja uione. Ndio
Sema Baba,
Baba wa mbinguni,
nyosha
una ndio imemkaza kutoongea manini.
nyosha.
Yaani imeshika, imevuta ulimi ama nini.
watu waone,
Mimi sitoangi watu vitu za daktari, si ndio? Mimi nitakuombea. Mungu akusaidie. Hii ni kubwa sana inaonekana hii.
wakusifu.
Sasa tumwaminie Mungu. Lakini Yesu Kristo ananiambia nikuombee ombi la moto. Unaweza keti chini ama unalala? Anaketi ama analala? Anaweza lala.
Sema Baba, Baba wa mbingu, nyosha
Zake zina nguvu. Na watu wao wako wapi? Ni mama yako? Ni mama yako? Na baba yako alienda, walikufa.
mkono watu waone, watu waone,
Anaweza kaa hapa chini. Moto iko tayari.
sifu walisifu.
Unaweza nitengeneze ya moto, acha kutulia tu. Asante mfalme. Kwa hivyo kwa jina la Yesu. Roho Mungu ananishuhudia kuna mwanaume mwingine mgonjwa. Ama namuona amesimama hapa. Mwambie akuje, mlete huku tena. Malaika waliposhuka kutoka juu, nilisikia ni kama napigwa. Niliona ni kama nimeona utukufu mkubwa sana. Kwa hivyo wameshuka katikati yetu. Na wana listi ya watu kupona. Hata wengine baba anasema wako hapa, lakini kesho watakuwa watu. Tena nisomea haya maandiko. Kitabu cha Yoshua tu bado. Mimi nilisema sitawahi hubiri. Pastor Skimu wako hapa, Bishop wako hapa, Irazo wako hapa. Kwanza Irazo siku hizi anatoa mashetani. Mpigie Mungu makofi kuinua Irazo. Sasa kati ya wawili afadhali wewe. Huyu ndiye ako hali mbaya. Nakwambia kweli. Sasa afadhali wewe. Haki nakwambia. Hey, umwami wanje ni ngabo ya kwaherwa.
Nengabo,
Umwami wanje ni ngabo ya kwaherwa.
nengabo, sonyalo winjira mwikulu, sonyala winjira mwikulu.
Orekanira. Umwami wanje ni ngabo ya kwaherwa.
Ningabo,
Umwami wanje ni ngabo ya kwaherwa.
ningabo, sonyala winjira mwikulu, sonyala winjira mwikulu.
Orekanira. Mwenye morekanira.
Yesu wanje nobulabu bukhwaherwa. Yesu wanje nobwonyo bukhwaherwa. Orekanira
Solinyala khwinjila
mwenye morekanira.
Solinyala khwinjila mwikulu.
Yesu bulamu bwanje ni benu wahana. Yesu wanje nobulabu bwandaherwa. Rekanira
Solinyala khwinjila mwikulu.
rekanira
Solinyala khwinjila mwikulu.
Makofi kwa Yesu. Yesu wanje ni ngabo ya ndaherwa. Yesu wanje ni ngabo ya ndaherwa. Rekanira mwenye morekanira.
Solinyala khwinjila mwikulu. Solinyala khwinjila
Shangwe kwa Yesu. Imani yanje ni ngabo ya ndaherwa. Imani yanje ni ngabo ya ndaherwa. Rekanira
Solinyala khwinjila
ono rekanira.
Solinyala khwinjila mwikulu.
Afadhali unapigako makofi. Huyu hali yake si nzuri. Kweli ngabo yanje ni ngabo ya ndaherwa. Bunabi bwanje ni ngabo ya ndaherwa. Rekanira
Solinyala khwinjila mwikulu.
rekanira.
Solinyala khwinjila mwikulu.
Asheri weru ni ngabo ya khwaherwa. Asheri weru ni ngabo ya khwaherwa. Mususubira kweli norusubira.
Solinyala khwinjila Solinyala khwinjila mwikulu.
Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Norusubira.
Solinyala khwinjila mwikulu. Solinyala khwinjila mwikulu.
Na ngoja jiko tu. Mungu ameninenea niwaombee na jiko. Na mtanitolea dhabihu ya moto. Tia miguu chini, wacha kuwa mdhaifu, kwani wewe ni mgonjwa? Tia miguu chini. Yesu weru ni ngabo ya khwaherwa. Edeni yeru ni ngabo ya khwaherwa. Rusabira mwenye marusabira. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Rusabira kweli norusabira. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Rusabira rusabira. Makofi kwa Yesu. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Edeni yeru nobulabu bukhwaherwa. Rusabira umeyema rusabira. Aya, peperushia malaika mikono, hata watoto walio kule juu. Peperusha zaidi ya wote. Peperusha, peperusha. Kama unaamini, kama unaamini, kama unaamini, kama unaamini, shangwe vigelegele. Sema ji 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 ji. Nimeona wagonjwa tu tangu last week. Sasa hiyo pipe ndio imekusumbua, wameingizia hapa. Yaani wameipitisha imeingia. Ni uchungu, inasababisha asiongee. Na kama ataongea, hataongea kawaida. Ataongea kama mtu ambaye ataongea kama Roho Mungu anasema, ataongea kama mtu ambaye anajifundisha kama mtoto, anakula ulimi. Lakini kidogo najaribu Mungu wa Israeli, sababu daktari wanajua. Nataka kuhakikishia moto, mnitafutie dhabihu, niwakishie moto. Ndio hii.
Anaweza kaa pale ama anaweza lala. Nataka sitaki kumwombea kama amekaa. Hali yake nataka kumtoa mautini. Vile Mungu hata. Nauliza wewe simuongee na mimi tafadhali. Bwana anaweza keti ama anaweza lala tu.
Alale tu.
Anaweza keti mkimguza mwili yake. Anaweza kaa hapo. Simunijaribie hapo. Anaitwa nani? Nimeona hapa Millicent.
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 Yes.
Lakini kusikia anasikia.
Anasikia, kuongea ndio shida.
Hawa ni wagonjwa wawili. So afadhali hata wewe. Mama, kwa jina la Yesu, nataka Mungu akuponye. Nataka Mungu awaponye. Itakapoomba mtainuka. Lakini mnipe dhabihu. Mpaka mnipe dhabihu. Mpaka mnipe dhabihu. Mpaka mnipe dhabihu. Nimeona hapa pesa mingi. Shaifanya ama inafanya.
Sha haifanyi, tulikuwa tunatumia cash.
Ulitumia cash. Leo ni leo. Dhabihu mpaka niombe na dhabihu. Nimesikia Roho Mungu akisema hivyo. Hey, Mungu akubariki. Unaona ameletea dhabihu. Sini anataka kujua ni nini. Dhabihu haijulikanange, wacha niweke zaidi. Ama bishop niweke. Ushike vizuri, macho ni mengi. Haya, hiyo ni yako. Ni yako. Nataka muujiza saa hii. Kuna muujiza. Mmeishiwa.
Tumejaribu lakini
Sasa unaangalia, wewe unachezanga gitaa. Unashiriki wapi kwanza wewe? Sasa ndio sababu nasema unitolee dhabihu kwa sababu haushiriki. Ungeshiriki hapa ningepunguza dhabihu. Biblia ilisema juzi kile nabii atawaambia mfanye 200 yake. Nimejikunja kweli hamna. Wangapi wanataka mama aponywe? Simtolee dhabihu. Si ni hivyo? Unajua ukimtolea akipona na nyinyi nyumbani mama yenu anapona. Hamjui siri. Nimekuja si kuombea huyu, nataka kuombea hata mama yako apone. Wewe ujusha hapo. Hii ni dhabihu ya huyu. Lakini si dhabihu yake ya kwamba hata mama yangu nyumbani ni mgonjwa. Alafu ushike simu yako. Piga simu mwambie mama akuwe ready. Ama baba akuwe ready. Amekula nini huyu? We, umekula nini brother? Umekula nini?
huyo ni maziwa tu alikunywa asubuhi tukimtoa hospitali.
Hospitali na wewe. Nataka kuombea hawa. Na nataka unisikie. Nikiomba moto ukiwaka unasimama. Nikiomba moto ukiwaka unakula. Nikiomba moto ukiwaka unasimama.
Amen.
Nitawaonyesha na utasimama. Utaona vile nilienda Kisii watu wakaniangalia waone kama yule aliyekuwa mama 25 years kama hatatembea. Lakini tumemwacha akitembea. Lakini hakusimama, alisimama kwa kuhangaika, lakini akasimama. Na niliwaambia atasimama. Na unajua na wewe unasimama leo kwa jina la Yesu. Utasimama leo kwa jina la Yesu. Utasimama leo kwa jina la Yesu Kristo. Anayetolea hapa mama yake, hata ukiwa pale nyumbani. Sasa hii ni dhabihu ya uponyaji. Tuma dhabihu ya mama, tuma dhabihu ya mke wako, tuma dhabihu. Tuma tu kwa sababu unatuma. Dhabihu ni dhabihu, tufanye kulingana na maandiko. Kwa sababu kuna mtu unatolea. Unaona wameshindwa Kenyatta, wanataka kupeleka nyumbani.
Wakaona wacha walete, kuna biashara aende. Ona ndugu. Hey, maisha yangu sio kitu tena, ni Yesu aliyeniumba mimi. Nateswa sana humu duniani, ni nani
Aliyeniumba Wewe Mwenyezi Mungu, ni wewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ulimwengu.
ni wewe? Nisaidie maji. Lilian, kuja uchukue hapa kwa hii maji mbili, unipe maji mbili. Lilian, oh, si mtoto wenu alipo ako wapi? Huyu mtoto alikuja, ako wapi? Alikuja jana analia karibu anguke hapa. Kako wapi? Kimbia. Sasa unaona sasa huwezi lia tena. Ndugu huyo mwingine ako huko nyuma, kuja. Hapa ni hapa. Kuja, kuja, kuja. Hata mama yake ako hapa alilala. Huyu msichana ungemuona jana ungedhani anakufa. Alikuwa ananyongwa. Ulikuwa unafanywa nini?
Nyongwa.
Ulikuwa unanyongwa alafu
Nanyongwa. Nashindwa kupumua, then ulimi inakuwa mzito.
alikuwa ameshindwa kupumua. Alikuja hapa nikamuona huko nyuma analia, watu wamemshikilia. Na nikamwambia Mungu, si unipe nafasi. Nilikuwa niko hapa na akanywa maji. Saa hii uko sawa? Basi ingia kwa praise and worship. Toka huko nyuma kwa jina la Yesu. Nuhu nakaa na wadudu, nakaa na wanyama, nakaa na kila aina chura. Sasa hiyo unaona hata, hebu angalia, si uko sawa? Hata mdomo imerudi. Si uko sawa?
Niko sawa.
Ulikuwaje? Niliona amebebwa akiletwa hapa juzi na pikipiki.
Nilikuwa mbaya kabisa. Nilikuwa mbaya yake. Nilikuwa nashindwa hata nakula hadi. Sikuwa nakula, sikuwa na
Ulitoka wapi?
mtoka mudhuru huko.
Karibu nipigie. Alikuwa nani huyo nilikuwa nipige? Bibi yako kama nani?
Bibi yangu.
Nilikuwa nimpige kofi ngapi?
Mingi sana juu anashindwa kuongea kusema ukweli.
Yeah, bibi anafaa kupigwa maana. So unaona saa hii sasa nikwambia ukae hapa. Na nikwambia umeponea hapa.
Nimeponea hapa.
Uliponea hapa.
Hapa.
Na haikuchukua muda. Mimi huduma yenye nafanya nina wachungaji. Kazi yangu nikienda mahali mhubiri anahubiri, mimi naambia mtu pona, pona, pona. Kama nikuhubiri nimehubiri. Nitakuwa nang'ang'ana ati na bado nikuhubirie. Nasikiliza alafu nasimamishwa vile nimesimamishwa, alafu naambia mama pona. Sitakuwa na kazi mingi. Haki na kuhakikisha moto. Mniachie moto. Mniachie tu moto na maji na senior, si ndio? Sasa ukoje? Unaweza kuwa Asha.
Naweza.
Unaweza kuwa Asha.
Naweza.
Piga Yesu makofi. Shout amen. Kuwa Asha kuanzia leo. Mungu amemtoa chini. Hallelujah. Sijui kwa nini Mungu amenipa hiyo neema kubwa. Nataka kukunywa maji na upone. Nifungulie hii maji. Nataka na wewe, nataka oh. Unasema ulimi, unajua hii pipe ndio inanishangaza, ndio imevuta ulimi ama kwa nini? Anaitwa eh?
Millicent
You know? Oh, wanasema iko karibu na roho. Unajua huyu anajua hizi vitu. So mnaiona hii ndio hii. Amuioni? Unaona iko hapa kubwa. Na nikiimba Kiluya mnisamee. Nikamwambia Mjaluo.
Mjaluo.
Na wewe? So kwa hivyo mkiwa hapa tu mnavumilia, hata bishop anavumilianga na kina Kimu. Nikiimba Kiluya sasa nitafanyaje? Unajua mimi Yesu aliniitia kwa Waluya. So lazima niheshimu tu, kwa sababu hata yeye aliposulubiwa alilia lugha ya kwao, si ndio? Akasema Eloi Eloi. Kumbe mlikuwa huko. Shika hii. So kwa hivyo nikiimba wimbo wa Kiluya, nikishaomba hii, utasikia nguvu zikikuja na ukasimame. Ni imagine mtamaliza. Na kanisa wainue mkono. Siku itakuwa kama hii. Sijui nani atakuokoa. Siku inakuja kama hii.
Sijui nani atakusaidia. Na kisha moto, watu wanasema Sheri anafanya nini kwa madhabahu? Afadhali nitukananwe lakini moto wake. Afadhali niitwe mganga lakini watu wapone.
Amen.
Afadhali nimekubali kutukananwa lakini watu wa Mungu wapone katika jina. Umeona moshi umetokea wapi? Hata mjao. Imewaka moshi na moto. Maana yake mmoja anapona mwingine hataponywa. Narudi mara ya pili. Baba yangu, haya mafuta. Baba yangu, dhihirisha haki. Muangalie moto. Muangalie moto. Inafaa ilipuke moto peke yake. Ikiwaka moshi na mafuta, moshi na moto, mmoja anapona, mwingine haponi. Yesu mwana wa Adamu, nasimama mbele za haki, dhihirisha kwa mafuta matakatifu. Ninaomba kibali cha uponyaji. Baba, waponye watoto hawa, wape kibali Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Moshi, kunyweni maji. Niletee moto hapa. Mimi sita leta moto hapa. Sitasema nani hapo anapona. Moshi ama nirudie tena, ni the same, hata niende mara 10. Kwa kuabudiwa, kwa
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Mungu mwenye nguvu.
mwenye nguvu, wastahili heshima.
Haleluya. Umekujaje hapa? Umekuja na gari na pikipiki?
Ndio bibi?
Umekuja ukitembea.
Hapana.
Na umekujaje? Amekujaje hapa?
Kuja na Uber.
Na Uber. Mnajua Eden?
Unajua?
Unaona namulisha kama mtoto. Huyo si wewe. Si mimi ndio najua. Sinakwambia. Wewe umemaliza. Wewe ukunywe maji. Na ngoja umalize. Sasa nita worship. Maliza tu pole pole. Ukimaliza alafu nita worship. Alafu mtasimama. Kwa kuabudiwa, kwa kuheshimiwa ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu mwenye nguvu Baba,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima
Kulinganishwa na wewe. Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe? Hakuna.
Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe.
Oh Jesus, nataka mtembee hapo, nataka mtembee. Umenifanya chombo cha sifa. Nataka pale katikati. Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Oh Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Oh Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Umenifanya chombo cha sifa, oh, wa kulinganishwa na wewe. Oh Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wote nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Oh Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, astahili heshima.
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Oh Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili
Baba, heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa.
na wewe.
Oh Mungu mwenye nguvu. Nataka urudi peke yako, rudi peke yako.
Wastahili heshima
Inua mikono yako fuate. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Umenifanya chombo cha sifa, mimi ni kuabudu. Kila mmoja mikono juu. Oh Mungu mwenye nguvu. Hata ukiwa pale nyumbani mikono juu. Huu ni uponyaji ulio hapa. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa. Oh Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima
wote nani kama wewe? Hakuna oh wa kulinganishwa.
mwingine na wewe.
Oh Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima
wote nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa.
na wewe.
Haya, simama pale, simama tu hapo. Patie yule dada microphone. Ndugu, unajua umepona. Ni mguu tu yenye moshi ilitoa, lakini mwili umepona. Na mguu yake itakuwa sawa.
Amen.
Itakuwa. Anaitwa nani? Ulimi ni mzito.
Millicent.
Anasikia?
Yes.
Millicent, inua mikono juu. Inua zaidi, umepona kwa jina la Yesu. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Unaitwa nani?
Atieno.
Sema majina yote.
Millicent.
Na mimi naitwa nani? Ulimi wako ufunguke kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Wewe Asheri.
Sema nabii. Hataongea vizuri lakini ataongea. Inua mikono juu. Sema kanisa la Mungu.
Kanisa ya Mungu.
Sema ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Sema Mungu ainuliwe.
Mungu ainuliwe.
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 Sema kuanzia leo nimepona.
Kuanzia leo nimepona.
Piga Yesu makofi. Ndugu yangu, tembea kuja, tembea kuja. Wachilia mkono wa bishop. Wachilia mkono wa bishop kwa jina la Yesu. Tembea kuja. Pigia Yesu makofi. Ni kidogo. Ni kidogo. Shout hallelujah. Hallelujah. Keti tu pale pale. Nimwagie mafuta kwa miguu yake kuanzia hapa na hapa peke yake. Shika. Huyu ndugu, huyo mwingine hana shida. Hii imepona. Roho Mungu amenishuhudia hivyo. Santa. Tuketi chini kwa jina la Yesu. Uponyaji imepita, inaendelea hivyo. Malaika wameshuka, nimehesabu 1 2 3 4, walikuwa 4 na wakashuka, wamekuwa na nguo za light blue lakini katika wingu, na wakabeba list, wakanionyesha. Nikaangalia, nikasikia ndani mwangu uwepo wa Bwana ukanipiga, nikanyamaza kimya mpaka washuke. Waliposhuka, na leo hii siwasaidia watu wote kwa jina la Yesu. Kuja ujitwike godoro lako, kuja uchukue hizi vitu zako. Ndugu wako wapi? Kuja uchukue godoro lako. Jitwike godoro. Mama ako wapi? Mama mwenyewe akuje. Katika jina la Yesu, njoo uchukue godoro lako, ujitwike mwenyewe. Daktari, hata kama ni hapa, tafuta daktari kesho aenda kutoa hiyo kitu. Atatoa na umepona. Mimi sitoangi vitu kwa mwili hapa. Wenye waliweka, Yesu alimwambia Lazaro, Lazaro umetingika, akaambia waliomfunga, fungueni Lazaro. Usihofu, utasikia, unasikia uchungu? Hautateseka tena. Bandu balimba nubuyanzi mwikuru mwikuru bosi bararora mianda chira vamiraye oh bindu vira ivira nabalarora mwami Yesu nabubere. Sema amen. Ulisikia vile moto uliwaka mara mbili, moshi moto, haifai. Na baba akasema hivyo. So utapona na utapona. Lakini kumbuka kidogo, moshi si hata kwamba utapona, yani uponyaji wa pole. Mmoja atapona, mwingine pole pole. Sijui ni kwa nini, lakini umeponywa.